Siku zote katika maisha kuna vitu vya msingi sana vya kuweza kuzingatia, kwa sababu katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mwanadamu, lakini lazima aweze kuzingatia ili aweze kufika sehemu fulani. Kama tayari mwanzo wako utakuwa umekwisha kukosea au utakuwa umekwisha kukosea mwanzo wako, utafanya nini ili uweze kurekebisha na mwanzo wako uzidi kuwa mzuri? Mwanzo haiwezi karudi kutokana kwamba ni kitu au ni wakati ambao tayari umekwisha kupita. Badala yake ni lazima uweze kujitahidi kuweza kutengeneza mwisho wako uweze kuwa ni mzuri. Kwa mfano, kuna baadhi ya wazazi ama baadhi ya watu ambao huzaa ama hupata ujauzito na kisha baada ya kupata ujauzito wanaweza kujifungua. Wakati watakapojifungua yule mtoto wanadai kwamba mtoto huyu amezaliwa kwa bahati mbaya. Haikuwa ni kusudi lake kuzaliwa. Japo tunafahamu kwamba kiuhalisia kabisa hakuna mtoto wa bahati mbaya. Kwa sababu ili mtoto aweze kupatikana kuna utaratibu fulani ambao Mungu ameuweka ambao lazima ukifanyika tu lazima mtoto yule aweze kupatikana. Na utaratibu ambao Mungu ameuweka wa kuweza kumpata mtoto ni kati ya mume na mke au kati ya mwanamume na mwanamke. Watakapokutana kimwili lazima aweze kupatikana mtoto. Sasa unapompata mtoto unadai kwamba mtoto huyu amekuja kwa bahati mbaya. Hapana, hakuna mtoto wa bahati mbaya. Japo katika fikra yako utaitengeneza kwamba mtoto amekuja kwa bahati mbaya kwa sababu ni muda ambao hukutarajia kupata mtoto. Kuna vitu ambavyo huja maishani ambavyo hujavipangilia, lakini vile vitu huvipokea na kuvikubali kwa sababu ni vitu vitakavyoweza kukufikisha sehemu fulani. Huwa kuna sababu ambazo Mungu anamfanya mwanadamu kuzipitia ili kusudi kufika hatua hiyo. Kitu unachokiona wewe ni bahati mbaya, kwa mwenzio sio bahati mbaya. Hiyo bahati mbaya iliyokuja kwako, fikiria ingelikuwa umepita njia fulani, umekutana na bonge la pesa, ukachukua ile pesa. Je, ungesema pesa hiyo imekuja kwa bahati mbaya? Lazima ungeweza kushangilia kwamba pesa hiyo haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kwa muda mwafaka. Basi mtoto hupatikana kwa muda mwafaka, sio kwa muda wa bahati mbaya. Kama watu wanavyodai kwamba ni bahati mbaya, umemzaa mtoto ukadai kwamba ni bahati mbaya. Yule mtoto hakuwa ni bahati mbaya, alikuwa ni muda mwafaka. Kwa vile tu mwanzo wako tayari umeshaona kwamba umekwisha kukosea mwanzo wako, ni ngumu kuchukua tena yule mtoto kumrudisha tumboni ili asiwe ni mimba. Yaani huwe hauna mimba, afu baadaye uweze kumzaa kwa mara ya pili, isije kuwa ni bahati mbaya. Kwa vile ni ngumu kumrudisha mtoto tumboni ili uweze kumzaa mara ya pili, isiweze kuwa ni bahati mbaya. Maana yake ni kwamba mtoto yule utajitahidi aweze kupata stahiki zake anapokuwa hapa duniani, kwa sababu yule mtoto amekwisha kuzaliwa. Maana yake unarekebisha mwisho wa yule mtoto aweze kuwa na mwisho mzuri, kwa sababu mwanzo imekwisha kutokea, umemzaa kwa bahati mbaya kama ulivyosema, lakini mwisho lazima aweze kuwa na mwisho ulio mzuri. Kila jambo linalofanyika hapa duniani huwa lina mwanzo na mwisho wake. Siku zote kila kinachokuja mwanzo, mara nyingi vinavyokuja mwanzo huwa ni vitu ambavyo au ni mambo ambayo ni magumu. Lakini mwisho wake kama utatia juhudi jinsi ya kutengeneza vitu vile au mambo yale yasiweze kuwa magumu, basi mwisho wake siku zote huwa ni mzuri. Mfano mwingine ni kwamba mkulima anaingia shambani kwa ajili ya kulima shamba. Baada ya kulima shamba, akiwa analima ataona anachoka sana, anapitia tabu nyingi sana hadi kuja kuivisha mazao. Lakini baada ya kuivisha mazao na kuyavuna na kupeleka sokoni, mkulima hufurahia kutokana na fedha ama pesa ama kipato alichokitengeneza. Hiyo ni kutokana kwamba amefurahia mwisho wake, japo mwanzo wake ulikuwa ni mgumu. Lakini isingeweza kuwezekana kama achukue yale mazao kwamba labda amepata ni mazao kidogo, alitarajia labda apate junia 20, amepata labda junia 5, kwamba achukue zile junia 5 azirudishe shambani. Kwa wakati ule urudi nyuma apande upya ili kusudi yaje mavuno ya junia 20. Ni ngumu kwa sababu imekwisha kutokea mwanzo na sasa ni mwisho. Kwa hiyo mwisho wake lazima uweze kutengeneza upya. Huwezi kumuomba Mungu kiatu ukiwa umekaa nyumbani tu unatarajia kwamba uweze kupata kiatu, sijui kiatu kitashuka kutoka juu.
Ni hapana. Ni lazima uweze kufanya kazi ili uweze kutengeneza fedha, ili fedha hiyo iweze kukusaidia, ambayo fedha hiyo ndio utakayoitumia kuweza kununua kiatu. Katika maisha ya mwanadamu siku zote kuna vizingiti ama kuna changamoto, lakini changamoto zile huwa ni lazima ziweze kutatulika ili mtu aweze kufikia sehemu ambayo amekusudia. Maisha ni foleni. Lililopo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Maisha ni foleni. Wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza na wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho. Unajua, kila kitu kipo duniani kwa sababu maalum, na ndio maana hata Mungu kipindi anaumba ulimwengu alikuwa na mwanzo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kuna mwanzo ambao Mungu alianza kuumba ulimwengu ama kutengeneza ulimwengu. Alitengeneza ama aliumba kwa neno, kwa kutamka tu, vitu vyote vilikuwepo. Kila alichokitamka kilikuwepo. Baada ya kumaliza vyote, aliweza kumuumba mwanadamu ambaye ni Adamu. Lakini kisha Mungu aligundua amemuumba mwanadamu, amemsahau msaidizi wake, kwa sababu mwanzo umekwisha kutokea kwamba Mungu amemuumba mwanadamu, lakini mwanadamu hana msaidizi wake. Sasa Mungu inabidi atengeneze mwisho wake. Mwisho Mungu alimtengeneza mwanamke kwa kumpa mwanamume usingizi mzito, na akautwaa ubavu wa kushoto wa mwanamume na kisha kumtengeneza mwanamke ambaye ndiye msaidizi wa Adamu ajulikanaye kama Eva. Kama Mungu anatengeneza kuwa na mwanzo na hatimaye anatengeneza mwisho na kisha anatuletea mkombozi kwa ajili ya kujua kwamba kabisa njia ya kufika mbinguni lazima tuyaache maovu ili tuweze kufika mbinguni. Kila kitu huwa kina mwanzo na kila kitu huwa kina mwisho. Kwa vile mwanzo wako huenda ni mbaya, lazima uweze kutengeneza mwisho wako uwe ni mzuri. Hakuna kitu ambacho kinaanza kikiwa kizuri siku zote. Vitu vingi maishani huja vikiwa ni vigumu, huja vikiwa vina changamoto, lakini siku zote mtu hupambana kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto. Kuzaliwa maskini si kosa, kwa sababu hakuna mtu anayekuja kutoka tumboni mwa mamaye akiwa na vitu ameshikilia. Kila mtu huja akiwa mikono mitupu, ila katika utafutaji na kujibidisha ndipo mtu hupata vile vitu. Kwa hiyo katika maisha umezaliwa hauna chochote, lakini lazima ujitahidi uweze kupata kitu, kwa sababu kuzaliwa ukiwa maskini si kosa, ila mbaya zaidi ni kufa ukiwa hauna kitu. Ni historia gani unaitengeneza endapo utakuwa haupo duniani, kwamba utakumbuka kwa lipi? Lazima uweze kutengeneza njia ambayo unajua kwamba kama haupo utakumbuka kwa jambo zuri ambalo umelifanya hapa duniani, ambapo itakuwa ni kioo kwa wengine kujifunza kupitia kwako, yawe ni mazuri. Lakini kama utakayoyafanya yatakuwa si mazuri, watajifunza nini? Hawawezi kujifunza kitu. Kwa leo tunakomea hapa, lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Usikose kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo.